Yes, viewers, naona tunaendelea vizuri, bado sijaachana na Mama Dan. Mama Dan ako hapa na mimi na giza inaendelea kuingia. By the way, nimetembea, nimepanda gari karibu gari tatu kusudi niweze kumpata mahali huwa anaishi. Na amenikaribisha, nikamwambia hatutaingia kwa nyumba, tutakaa tu mahali nje, mahali cool, tuweze kuelewana. So Mama Dan, mi naomba unisaidie namba ya huyu Dan wako tuweze kumsikiza. Hata wewe mwenyewe usikie na masikio yako tukiwa na wewe hapa. Sawa sawa?
Wacha hata iko mbali. Iko tu hapa karibu. Haiwezi kuwa mbali.
Sawa sawa, nisaidie hiyo namba ya Dan nimpigie tu sasa hivi. Pia viewers wanangoja kusikia.
Ndio hii namba.
Sawa. 07. Okay, wacha tuone. Sijui kama atachukua. Hello.
Yeah.
Dan.
Okay, naongea na nani?
Unaongea na Joyce, habari yako?
Kwa nzuri sana.
Huyu ni Joyce Kariuki. Na nimepewa hii namba yako na mamako mzazi.
Eh. Wewe unataka aje?
Okay, kabla hatujaendelea, umeshindaje?
Oh, mimi nimeshinda vizuri. Pengine wewe.
Hata mimi nimeshinda vizuri na nashukuru Mungu.
Okay.
Okay, kuna jambo moja au mbili nilikuwa nataka nikuulize mbele ya mamako hapa tuko na yeye. Akusudi aweze kujua.
Nani amekutuma ama ni kuhusu nini?
Okay, ni kuhusu familia yako tu kidogo kidogo. Nilikuwa tu nataka tu kukuuliza.
Familia gani? Familia gani yetu? Ama yangu?
Wacha niseme tu kwa jumla familia yenu.
Okay. Okay, unaweza niuliza?
Ni sawa sawa.
Ngojea kusikia.
Kwa sababu sitasema ni familia yako sana, wacha ikuwe ni familia yenu kwa sababu pia mamako yuko hapa.
Okay, sawa sawa.
Hata kama ina touch kwako sana. Sasa unajua Winnie?
Winnie?
Winnie, unajua Winnie?
Winnie namjua.
Alikuwa nani kwako?
Kuanga tu girlfriend.
Alikuwa girlfriend? Sio mke wako?
Mimi sijaioa.
Dan. Hujaioa?
Hapa alikuwa girlfriend mom huyo. Venye tu mnakaanga na
Dan, hujawahi bibi mwenye mmekaa naye mmezaa watoto watatu. Dan, hujawahi oa? Unasema mbele yangu hujawahi oa?
Sasa kama sijasema nimeoa, sasa sio ni kukaanisha tu mom.
Dan. Ni kucheza unacheza na akili yangu. Dan, nikuthaka urathaka na akili ciakwa kana nĩ kũndua mwana?
Sitaki damu le.
Ni mimi unaniambia hujawahi oa bibi mwenye nimekaa naye miaka mia hiyo miaka yote?
Dan, si umekaa na huyu bibi yako miaka 6, hata anaenda 7. Unamkataa saa hii?
Rĩu na ndakĩra mathe nĩkĩo niĩ ndĩramwĩra ũguo.
Na watoto ni wa nani?
Ati juu hajawahi kuambia. Na ulimwacha na watoto ukaenda wapi?
Sasa unajua kuna mi ni tabia zake, mimi nikaona mi niachane na yeye.
Na mbona wewe hukuniambia kama umeacha bibi na watoto? Sasa unaacha bibi na mtoto mwenye ananyonyesha na mtoto hata nyumba imefungwa, watoto wako nje, bibi ako nje, na hata huwezi niambia kuna shida inapatikana nikuje tusuluhishe.
Sasa kama mimi mwenyewe nimejaribu kumuongelesha asikiangi, nitamfanyia nini?
Na mbona wewe kama zile siku zingine unaniambianga kama kuna shida na tunaongea, mbona wewe haukuniambia?
Niliamua kwanza nijipee time kidogo.
Unajipea time na watoto wakule nini?
Na yeye nimpee time aamue.
Umpatie time na mtoto mama, huyo mama ako na shida mingi mingi, hata kama mimi niko na shida, si ako na shida mingi kuniliko. Mtu mwenye ako na watoto watatu unamwacha kwa nyumba peke yake.
Sasa mama, kama nikiwa hapo ni mimi kama ni mtu. Hata kama unamfanyia hizo mambo zote.
Ndani hakuna kosa ingekuwa ufanye uache bibi na watoto watatu na kila mtoto mdogo ananyonyesha.
Kwani time amekosa ndio naona kama mimi ni mtu.
Sasa ninakuuliza swali. Sasa ulisuluhisha kuona uache bibi na watoto watatu, ukaona sasa uondokee umeondokea watoto wakule shida.
Niamua nimpee muda kwanza afikirie kama anataka kukaa ama hataki.
Uko na uhakika kabisa ni bibi yako amefanya makosa ndio umwache?
Si ni yeye ameshidanga. Amenisumbua mara mingi hata unajua saa sikuambiangi yote, ni ile tu nimenaona saa zingine hata amenichokesha nikuambie ndio tuongee.
Ah, hiyo siwezi kubali. Ningekubali kama ungekuja uniambie nisikie kwa masikio kabisa wewe mwenyewe. Ndio tujaribu kusuluhisha.
Saa zingine
Lakini hiyo ya kuniambia ukiwa mbali na hata hiyo miezi yote hakuna kitu umeniambia, hiyo siwezi kubali Dan. Hiyo siwezi kubali.
Saa zingine mtu mama, si unajua pia mtu anachokanga.
Siwezi kubali. Ungeniambia hata mimi ningekuja kulinda hawa watoto badala ya kuachia shida. Mimi siwezi sikiza. Hiyo lazima tuonane tuongee. No nginya tuonane twarie.
Hapa sasa
Mimi siwezi kubali hiyo.
mimi niliona kwanza akae hivyo ajue mtu anachokanga akiwatafutia juu ni kama haonangi.
Koguo rĩu ciana ihũta nĩgetha amenye. Sasa watoto wasikie njaa ndio wajue. Watoto watajuaje?
Akishida
Watoto wako na wanafikiria wajue ama wako na understanding ya kujua mama yao anakosea.
si akishindwa na kuwalisha ataona kuna kitu nilikuwa nafanya.
Sasa umewaacha kwa nyumba, wamefungiwa mpaka wamefungiwa nje ndio ajue wewe umekasirika.
Ajue kuna kitu ninafanyanga.
Dan, unajua watoto ni innocent. Watoto ni innocent, Dan.
Sasa unajua saa zingine watoto nao wanafanyanga tubebwe vibaya.
Na saa
Sijamalizana na wewe kama hatujashikana, hatujamalizana kama hatujashikana, uniambie sababu. Sababu nataka kujua hizo sababu.
Sasa watoto nao wanafanyanga mtu akuwe slave ya mtu mwingine.
Sasa wacha kuniambia hivyo, sababu mimi hata nakasirika zaidi kuliko hata afadhali ungenyamaza.
Pole basi mama.
na Dan, kuna bibi yako wakati nilikuwa na mhojihoji kidogo kwa sababu aliniita niweze kumsaidia, aliniambia kuwa siku hizi uko na ulipata pesa ukamea kiburi. Ni kweli?
Vibaya, mimi sijapata kiburi.
Ay, nyinyi endeni mkacheze huko.
Si ni hizo kuzumbuvu zake, sio kiburi.
Na sasa nikuulize swali Dan, nikuulize kama mama yako, pesa umetoa wapi?
Unajua na yeye
Na mimi sijui mahali umetoa pesa, hata hujaniambia pesa umetoa wapi siku hizi.
Sasa ni barua barua, mimi si ni pesa za kawaida ka.
Na mimi ninahangaika tu nikitafuta unga. Unatoa wapi pesa? Umetoa wapi pesa?
Mimi sina pesa, si ni kwa ile tu kwa haso tu ya kawaida, hata yeye nilikuwa nina haso bado tulikuwa na yeye.
Sijakataa una haso.
Hiyo tu kidogo kidogo nina save.
Hiyo haso ndio nataka kujua ni gani.
Unajua saa hizi haina matumizi mingi.
Ndio nakuuliza hiyo haso, kwa sababu kitambo nilikuwa najua unauza supu
Siku hizi hauzi.
na mtura. Siku hizi hauuzi. Hiyo haso ndio yenyewe nataka kujua ni gani.
Ni hizi mambo za online mama.
Haya.
Kuja nitakuonyesha.
He, hapa naona kidogo ni kama unatudanganya. Alafu ulitoka kwa single room ukaenda kwa two bedroom na ukaacha kama umeambia bibi yako, ukamwachia kanote, ukamwambia siku ile utataka utanifuata, na ukawaacha na ukaenda. Sasa unaishi vizuri kwa two bedroom na huyu umemwacha kwa single room. Surely wewe unaona kama unafanya vizuri kweli? Hata kubarikiwa unaweza barikiwa kweli?
Sasa unajua saa zingine ni ile kujipatia time. Unaona?
Unajipatia time ukiishi hiyo nyumba ya two bedroom,
Na pia na hata yeye nampea time mafikirie akiamua.
nyumba ya two bedroom Nairobi. Unampea time nyumba ya two bedroom Nairobi 25,000 unalipa na watoto wanalala njaa.
Si unajua Mungu anabadilishanga maisha ya mtu.
Dan, hapa kuna kitu unanificha na nitakuja kujua. Na ujue hii tabia sio mzuri ya kuwacha watoto. Utajuta. Wacha nikwambie kama mama yako. Hii si tabia mzuri, utajuta.
Kwa nini mama?
Hiyo sio tabia mzuri. Huyu watoto ni watoto na wewe ndio uliwaleta kwa hii dunia na uwalishe. Kama ni kushindwa umeshindwa tungeongea, lakini si kushindwa, umewaachanisha.
Na semi, shida ni iko hapo, hausemi.
Hiyo ni tabia gani?
Dan, by the way umekosea hata kwa Mungu hauwezi barikiwa. Huyo mama amefungiwa nyumba, anahangaika, anaenda kufua manguo kusudi aweze kulea watoto. Shule wengine wanafukuzwa na wewe unakaa tu maisha poa. Wewe unaona kama ni vizuri?
Nasema ni vizuri ama ni vibaya juu ni yeye alinikosea.
Yeye ndiye alikukosea.
Oh, okay. Wewe ile siku utakosea utaacha kukua mtoto wangu, si ndio? Utanikosea.
Hapo sio mtoto, ni bwana na ni bibi na bwana.
Na watoto wako, sababu si umewaacha, si umeacha watoto kwa sababu bibi amekukosea. Kwa hivyo si ile siku utanikosea utaacha kukua mtoto wangu, si ndio?
Si mtu anaendanga kwao.
Okay. Sasa kwa watoto ni wapi? Mbona haukuwaleta kwangu?
Kwao ni kwa kina mama yake.
Tumefikishana hapo? Tumefikishana hapo Dan?
He, nadhani ni mjeuri.
Hiyo sasa tunataka tukutane tuongee. Niĩ ndingĩtĩkĩra ũguo. Mimi siwezi kubali. Mimi ndingĩtĩkĩra, niĩ ndingĩtĩkĩra ũherithie ciana niĩ. Mimi siwezi kubali.
Ni simu yangu imeisha moto.
Wacha iishe moto, lakini ujue utanipata. Utaenda utazunguka, lakini nitakushika tu, nitakutafuta mpaka nikupate na nitakushika.
Na Mama Dan, we unaishi kwa nyumba kiasi gani?
Mimi ninaishi tu kwa nyumba ya room mbili. Hata na sina hiyo shida kubwa, ningekuwa kaa na hao watoto kama hataki watoto. Mbona hakuniambia ameacha watoto?
Dan, bado uko hapo?
Eh? Niko wapi?
Bado tu uko kwa mtandao? Sasa ni sawa. Asanti sana kwa kupokea simu yangu.
Karibu.
Haya. Utaambiaje mamako?
Nimemwambia tu tutaonana.
Sitaki kukuona hata. Naona kama nitakubomoa tu kama nyumba ya nyasi. Lakini ukae ukijua nimekugoza.
Kwani mtu anachukianga mtoto wake?
Na si hata wewe umechukia mtoto wa mtu na watoto wako pia umewachukia.
Huyo ni mtoto wa mtu.
Mimi sijawachukia.
Unachukua mtoto kwa wenyewe, unaenda unakuja kumleta Nairobi umtese. Kwani huo watoto wako wenye umezaa unataka wateswe?
Huyo ni mtu mkubwa. Hapana, huyo si mtu mkubwa.
Oh, hao watoto wadogo wanalewa wanakula nini? Unajua huyo mtoto hata unajua huyo mama anafua manguo kweli kabisa, anazunguka tu kwa manyumba akifua
Hata kuna yule ananyonya.
Sasa akinionyesha madharau nitamfanyia nini?
manguo ndio akule. Okay. So ndio nimekuuliza, mtu akifanya madharau anaachwa.
Sasa kama asikiangi hata nikimuongelesha.
Sawa, hata nimechoka kuongea na wewe.
Sawa Dan, nashukuru sana kwa ku receive simu yangu. Nitakutafuta kesho God wish. Sawa sawa.
Karibu. Haya.
Asante. We viewers, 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 mumejisikilia nyinyi wenyewe yale ambayo Dan mwenyewe ameongea. Amesema mke wake ndio mwenye makosa. Mama Dan pia alikuwa hapa, amesikia yeye mwenyewe. Kwa hivyo bibi, inasemekana bibi ndio mwenye makosa. Si ni kweli amesema hivyo?
Amesema bibi ndiye ako na madharau. Lakini hata kama angekuwa na madharau, kuachilia watoto wakule shida hiyo sio jibu ya kumaliza madharau. Watoto wanateseka. Haustahili kutesa watoto.
Na sioni haja ya awatese, na si ati ni pesa amekosa, eh? Na hizi pesa, hizi hela ambazo amepata haijulikani, mke wake hajui hizi hela zake zinatoka wapi, na unaona anakataa kusema ni wapi amepata pesa yake, lakini tutajua. Mimi ninajua tutajua. Viewers, siku yetu imekuwa poa, nimeweza kuelewana na Mama Dan, tumeweza kuongea na huyo kijana wake, lakini anasema bibi yake ndio mwenye ako na madharau. Sasa itabidi niwatafute tusikize wote wawili kwa pamoja, tusikie ni yapi watatuambia. Until next time, God wish. Bye bye.